Niambie huo ni mchongo gani uliokufanya mpaka kuja kufika nyumbani kwangu?
Bilo, punguza jazba ili tuelewane. Na ndio maana nimekuchagua wewe, kuna mzigo utakufikia.
Mzigo? Mzigo gani huo? Na nani ambaye atauleta huo mzigo?
Usiwe na haraka. Ni kijana wangu atauleta muda si mrefu.
Sawa. Wacha tuone.
Yo, mitaa hii mitaa, sikia mtaa mtaa yo
Hapo hapo mwanangu.
mtaa yo mtaa wa shada, mtaa wa tunakuza shada na tuogopi sasa.
Niambia inshallah basi. Sifuri.
Bilo ana genge lake, Bilo ana mtaji wake, wote ni mtaa wa mara kimbao mbao, kichwa kinawaka, tunawaza wapi riziki kusaka, maana wengine wanavuta, wengine wanavuta shisha, wanaamini haya.
Ile ile mwanangu. Haina noma. Madam, mzigo ndio huo hapa.
Asante kwa kazi nzuri kijana. Mr. Bilo, mzigo ndio upokea.
Mtapokeaje mzigo na sijui kilicho ndani ni nini? Kama vipi basi fungue.
Hapana, huu sio mzigo wa kufunguliwa pande open kama hapa. Wewe tuamini, si mzigo wa kukudhuru bali ni mzigo wa kukufaa wewe pamoja na sisi. Na naomba tuungane, tupige kazi pamoja.
Kwa sawa kijana wangu.
Ah, basi itabidi muwe chini ya mamlaka yangu.
Sawa. Muona mzigo?
Nakubali. Na sitaki mchezo.
Au
Hapa mimi nataka kazi.
hata usiwaze, yani
Nimekuelewa.
nakuelewa bosi wetu.
Sawa. Kaa chini.
Dada, naomba unisaidie, maana nahisi kuvurugika na akili. Lakini mbona mimi, si wengine pia wapo jamani?
Dazu, unaongelea kitu gani? Mbona sikuelewi?
Pole, acha nikueleweshe. Kuna mkaka mmoja anaitwa Gomanari. Alinipenda ila alishindwa kueleza hisia zake. Mpaka sasa niko na mpenzi wangu Miki, ndo anajileta tena kwa ugomvi.
Sasa washindwa kumwambia ameshachelewa. Sasa hivi uko na mtu wako muhimu na palipofikia ni heshima tu idumu. Na bila hivyo mtaonyeshana majengo ya serikalini.
We, wataja majengo ya serikali. Ingekuwa serikali ipo macho, kusingekuwa na uuzaji wa unga na bangi hapa mtaani kwetu. Alafu isitoshe leo niende nikasema mambo ya mapenzi kwa serikalini, si nitaonekana punguani mimi?
Sio hivyo. Usione kuwa serikali imelala, hapana. Serikali ina mkono mrefu na hatimaye utafika.
Ya, hao mambo yanaendelea.
Kuwa makini pamoja na utaalamu wako.
Yameshanikata mapenzi, nahisi ni usinzi, nakata rufaa.
Niambie mtoto wa 2000.
Baridi barafu.
Gomanari. Sikiza kaka, unajua wewe ni kiungo muhimu sana katika kazi zetu bro. Alafu isitoshe una bidii ya peke yako. Wewe kaka, nini tatizo? Eh?
Hapa na hapa mapenzi, hapa na hapa mapenzi. Nini tatizo bro wewe?
Mbwembwe, nini hatma hicho nachotaka nikifanye?
Gomanari, kwani wewe unajua hatma ya maisha yako ha? Unaweza ukafa kwa magonjwa, sababu ya kifo chenyewe yatakuwa ni hayo ya mapenzi. Angalia.
Mbwembwe, nakuheshimu sana, kwa hivyo niache na maisha yangu. Hilo ndio njia sahihi niliyoichagua.
Gomanari, umechagua ama ni hisia zako ndo zimekuchaguliwa wewe?
Vyovyote utakavyojumlisha ni sawa. Ni bora ukaniacha, najua nilifanyalo. Na hata hivyo, mbona mimi sisemi? Mbona una Aziza?
Kwenda zako huko. Mimi nakwambia ushauri wangu wajifanya kwenda naenda kama ni Boss Bilo. Kwa hilo Boss Bilo ni alijua wewe. Unataka utelekeze kazi yetu.
Hello, naomba unikusanyie watu wote waweze kufika hapo maskani. Ndiyo, na ole wake atakayekataa kufika katika mkutano wa leo. Nadhani nyinyi wenyewe mnanitambua. Ndiyo, mimi nina roho mbaya. Mnaniona mimi ni kama Bilo. Sina huruma na mtu. Ndiyo. Naam. Na ole wenu kama ninavyosema, atakayekataa kufika maskani atatambua mimi ni nani, na nafahamu mimi nina roho mbaya. Hata ya simba haifui dafu kwangu. Ndiyo. Sitaki maneno mingi. Tutaongea katika kikao tunachokutana hivi sasa. Mimi mguu wangu unaelekea hadi huko maskani kwenu. Ndiyo. Sawa. Hawa leo watatambua mimi nani. Kila biashara mimi nikiwapa naibiwa. Mimi ni Bilo, sio bila. Sio katika biashara ya mchezo. Tafuta hela.
Vipi? Kilichokusimamisha hapo nini? Si upite uende zako.
Kiukweli bado sijaamini. Yaani umekuwa house girl, unamfulia Miki nguo zake kweli? Ah, Kidembwe, kwa nini usije kwangu? Mimi nina mfanyikazi na hata pia atafanya hayo yote. Mimi sitaki udhalilike kiasi hichi.
Mkiwa house girl, mkiwa sijui nani, takataka sijui nini, wewe akusina nini? Alafu isitoshe nije huko kwako. Mfate nini ambacho kwa mimi sikikosi mimi? Mfate nini huko kwako? Usinichanganye wewe kaka wewe. Usinichanganye.
Kidembwe, mimi kumbuka nakupenda na nimekuandama kote huko kwa ajili yako. Leo hii unanifanyia hivi Kidembwe. Yaani kila kitu nimekuonyesha, lakini hutaki kunielewa Kidembwe. Kwa sababu gani?
Koma kama ulivyokoma titi la mama yako. Mimi si nilikwambia sikutaki, mbona king'ang'anizi we kaka? Sikutaki, sikupendi. Aya, changanya kwato zako.
Nile nyote visasa mezima, mwana haramu umefunika kombe, sina nuru umechana mtima, kose fahamu nipige mapombe, ndo maana shida soridhiki, kisha jifanye nko sawa, jifunge kaniki, labda misitopaga, mi mgonjwa siwezi hata kuhema, moyo umeuchana chana, naona kiza kimetanda, kibatari sioni, hali yangu si ya kumeza dawa.
Vipi bro? Tabia za ile siku ni pole.
Sijakuja hapa kwa mkiana. Nimekuja hapa sikia kwanza ila boy.
Nimekuja kukupangilia mindonga.
Midongo gani hiyo?
Uko na mahusiano na Saumu?
Nini unauliza hivyo?
Jibu kulingana na swali ulivyoulizwa.
Sidhani kama anaweza kujibu swali lako, ingali swali lako liko na maana fiche ndani yake.
Maana ficho sio? Sasa sikia. Kama unataka kuanzisha mahusiano na Saumu au uko na mahusiano na Saumu, check, afadhali ujitoe, maana si tutabadilishana majengo ya serikali. Na popote tutakapoonana kuwa na kuangalia.
Naona siku hizi mnaniletea mchezo katika biashara yangu, mnaniletea ujinga na uzembe katika biashara yangu. Hivi hamuogopi kuwa mnanipotezea mizigo yangu alafu mnakuja kuniletea story ambayo hazina hata maana kwangu? Mr. Patel, unaweza niambia ni mchezo gani unaendelea katika biashara yangu?
Naam bosi. Hapana bosi, lakini
Lakini nini? Lakini nini? Wakati Daisy ameshanipotezea mzigo mwingine wa pili.
Guys, si ulikuwa na mzigo
Ndiyo, nilikuwa nao,
na ukaondoka nao maskani salama ukiwa salama?
lakini nilipotoka sikujua kama nafuatiliwa.
Lakini nini? Sasa nisikilize, ninachotaka mimi. Sitaki mbambamba wala sitaki story nyingi. Ushanielewa?
Ndio bosi.
Ninachotaka tuonokeni hapa mguu mosi mguu pili. Mimi na nyinyi kwenda kutafuta mizigo yangu. Na sio kwa ati ni mmoja, yote miwili. Sitaki cha daa. Na hivi sasa naona kama tunazidi kupoteza muda.
Sasa.
Twendeni, enukeni, mnaketisha na nini? Eh? Mnaketisha na nini? Twendeni katafute mizigo yangu. Mimi sitaki ujinga katika biashara yangu. Twendeni.
Nilipiga bonge la dili na kiongozi wa kishua mwanangu.
Da, dili gani hilo mwanangu? Mbona na mimi kunichezeshea?
Hata ile dili mwanangu singeliweza. Wewe mwanangu na roho ndogo kinyama mwanangu, singeliweza hilo dili mwanangu.
Wewe tumeamua kubaguana kwenye kazi mwanangu, hamna noma pia full.
Sio hivyo mwanangu, kazi bado ziko kibao mwanangu, nitakupigia mindonga mwanangu.
Fresh basi.
Fresh.
Hiyo haipingwi mwanangu, au si?
Kabisa.
Full.
Huyu mjalana, watu wengine nuksi. Mwanzo ninakumbuka. Ni ungwana gani huo kumwambia kijana watu maneno kama yale?
Sikufurahishwa na kitendo kile cha kuniweka parking na kuongea na yule dogo. Awali nilishakwambia sitaki nikuone na mwanaume yoyote isipokuwa mimi Montolivo, mtu kazi, na unajua ni jinsi gani ninavyokupenda kutoka moyoni.
Hivyo ajisikie maneno yako unaongea wewe ama waongea tu. Chefu.
Kuna mkate mgumu mbele ya chai, atanipenda tunaamini.